Ni Wakristo na hizi habari zao za kwamba sisi hatuna Roho Mtakatifu ndio wanaona tu Yesu pale, lakini Mayahudi wenye Agano la Kale wenyewe, wale ambao Mkristo anapokataa jambo, oh, hilo ni la Agano la Kale, lakini yule akikuja kwamba ni Agano la Kale anaikubali. Hapa katika Isaia 53 hawamuoni Yesu, na ndio maana tunasema hakuna amri yoyote ya marabi kwa ajili wale marabai wa Kiyahudi ndio walikuwa wanaamulia wale katika ile Tanaki ya Haftora, hii ndio tutasoma, hii hatutasoma. Hakuna mahali popote walikataa kitabu cha Nabii Isaya. Na kwanza Nabii Isaya alikuwa ni nabii wa kutegemewa sana mpaka leo katika imani ya Kiyahudi, anategemewa sana katika imani ya Kiyahudi, na ndio maana hata Nabii Isa au Yesu alipoingia katika sinagogi alisoma katika Tanaki yenye ilikuwa ya wiki ya Haftora ya wiki hiyo, ilikuwa ni bado ni katika chuo cha Nabii Isaya. Alafu tunaona katika ushahidi wetu.
Leta
Sasa nataka nianze kutoa na ushahidi wa maandiko. Isaia 53 inazungumzia juu ya mtumishi wa Mungu mwenye kuteseka. Hivyo ndio Mayahudi wanavyofahamu. Na pia tafsiri yenyewe, ukiitafsiri aya yenyewe vile ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo kwa mujibu wa aya zingine za Isaia.
Kujua.
Inasema kwamba Qur'ani imezisimulia, Mathayo amesimulia, Marko amesimulia, Yohana amesimulia, Luka amesimulia, Wakristo mnasimulia mpaka ile ya uongo kwamba kasulubiwa. Sisi Waislamu pia tunasimulia, hata mimi nasimulia. Kila mtu anaongea habari za Yesu, lakini huyu anayetabiriwa hapa habari zake hakuna mtu anaweza kusimulia. Alafu na ni kwa sababu gani? Maana amekataliwa mbali na sihitaji Roho Mtakatifu kuelewa hiyo. Alafu tunaambiwa kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Inarudia tena, hakufunua kinywa chake. So who was shouting? Kama huyu ni Yesu, then Jesus never shouted according to the prophecy. Na kama Jesus never shouted according to the prophecy, inamaanisha ule mliyekuwa naye msalabani ni mtu mwingine.
Basi nawakaribisha tena wapenzi wa Team Warning Voice of Warning of Last Days, mahali popote mlipo, nawakaribisha sana. Tunaendelea na somo letu la Isaiah 51, 53 verse 1 kuendelea, na tulikuwa tumefanya sehemu ya kwanza ya Isaya 53 kuanzia 1 hadi 6. Leo tutaweza kuanzia mahali ambapo tuliweza kuachia ili tuweze kuendelea na uchambuzi. Kwa hivyo karibu sana group ya Team Warning of Last Days, mahali popote mlipo tunawakaribisha sana na tunaamini ya kwamba nyote mo heri wa afya. Kwa hivyo tutaendelea kumsikiliza na kumchambua X-Pastor kulingana na madai yake ambaye anayasingizia Biblia, na ni madai yake ambaye hayana hoja wala hayana msingi wala haiwezi kaaminikika kulingana na vile tutakavyokuwa tunaendelea kuchambua na kumsikiliza. Kwa hivyo tega sikio, ni wakati sasa wa kuweza kumchambua. Hii ni sehemu ya pili, na kama hujatazama sehemu ya kwanza, basi utaenda tu pale kwa YouTube utaweza kuangalia sehemu ya kwanza. Karibu sana na Mungu awazidi kuwabariki tunapoendelea kujifundisha.
Na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Sasa hapa hii aya ya 6 ndio maana nasema ni Wakristo, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Sasa utasikia wakikwambia huyu aliyewekewa maovu yao yote, yani wao wafanye madhambi hapa, lakini kuna mtu achukue huo uovu. Ndio pale unasikia kwamba Yesu aliwakufia msalabani. Andiko hiyo ya kwamba Yesu anakuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi za watu katika maandiko ya Biblia hakuna. Na kama ipo, I challenge anyone mwenye ako nayo, aidha uingie kwenye studio au weka kwenye comment section, wapi katika utabiri wa Yesu kuja duniani atakuja kufia dhambi za watu. Lakini kama ni ya Isaia 53 ndio unategemea, nimesema sio Yesu, na nitathibitisha tunavyoendelea, kwa sababu kuna ushahidi wa kutosha ambao nataka nitoe. Kwanza kwa saizi tunaipitia brief.
Kama vile walivyomsikiliza, bado anapinga kabisa hiyo aya yake ya 6, anasema hawezi kuwa Yesu kabisa. Kwa hivyo hebu tuisome hiyo Isaya 53 aya yake ya 6, tuendelee. Anasema kabisa sio Yesu aliyechukua dhambi zetu, lakini licha ya kusema hivi akataka andiko na ushahidi ya kuhakikisha ya kwamba Yesu alichukua dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo hiyo nampatia kashkash, lakini wacha tuisome kwanza Isaya ili tuweze kuelewa alikuwa anamkusudia nani.
Lazima tuisome alafu tutoe ushahidi wa kuthibitisha haya. Naona yeye anasoma tu na atoi answers, anasukuma watu mbele, anasema tutaweza kutoa answers baadaye. Kwa hivyo hata mimi nangojea kupata hiyo majibu yake, lakini tunapongojea majibu yake lazima sisi tuweze kutoa majibu kashkash ambayo tunaelewa na iko katika Biblia. Inasema hivi: sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja watu wamegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana amewekwa juu yetu maovu yetu sisi sote. Kwa hivyo Isaya anapozungumza na anaposema ya kwamba sisi sote tumepotea, maana kenye kilifanya Yesu akuja ulimwenguni ni kwa sababu ya wanadamu kupotea. Ndio naona katika Mathayo aya yake ya 15 aya ya 24 Yesu anasema nilitumwa kwa kondoo waliopotea. Kwa hivyo tayari Israeli walikuwa wamepotea. Ndio naona Isaya anaongea, anatoa unabii kwa niaba ya Waisraeli, anawaambia sisi kama kondoo tumepotea. Alafu inaendelea kusema ya kwamba kila mtu amegeukia njia yake na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Na tunaamini ya kwamba andiko hili linamlenga Yesu. Kwa hivyo Bwana aliweza kukubali mwanao abebe maovu yetu sisi sote ili tuweze kupata uzima wa milele. Na hapo ndio akawa anataka ushahidi ni wapi Yesu amebeba dhambi za ulimwengu. Kwanza tutaenda kwenye kitabu cha Agano Jipya 1 mstari wake wa 29, kitabu cha Yohana Injili. Hii ni maneno ambayo Yohana alipomuona Yesu alielewa na akasema hivi, inasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, Yohana ndiye anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo manabii walitambua ya kwamba yule ambaye atachukua dhambi ya ulimwengu ni Yesu Kristo, na huyu ni Yohana Mbatizaji aliyetengeneza njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo apingani na Isaya. Isaya anasema huyo mtu amechukua maovu yetu, Bwana aliweka maovu yetu juu yake. Naye Yohana anasema alipomwona Yesu akasema ya kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sasa wewe pastor, ukiendelea kubishana na XP itakuwa ni kama hauna hoja kabisa, itakuwa ni kama mtu mwenye hana elimu. Nikuongeze pia na waraka wa kwanza wa Petro 2 aya yake ya 24. Yesu pia anasema hivi, ama maandiko yanasema hivi, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kupigwa kwake muliponywa. Kwa hivyo maandiko, Biblia yote inazungumzia na inaleta ushahidi ambao Isaya alikuwa ameshasema. Kwa hivyo haya yanaandikwa kwa sababu ya kutia mkazo yale ambayo yalikuwa yameandikwa pale mwanzoni. Kwa hivyo kusema ya kwamba hakuna maandiko ya kusema ya kwamba Yesu alikufa msalabani, hiyo ni hoja dhaifu, lakini maandiko ni mengi sana, kuanzia kwa manabii, kuanzia kwa hiyo ya Isaya yenyewe na mtabiri. Hata Musa alipokuwa ametengeneza nyoka ya shaba pale jangwani, Yesu anasema katika Yohana 1:13 na 14 na 15, anasema ya kwamba vivyo kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kwa hivyo manabii walijua kifo cha Yesu, na sababu ya kuinuliwa juu basi ni kwa sababu ya maovu yetu. Bwana aliweka maovu yetu juu yake ili tuweze kusamehewa. Hebu tumsikilize tena hoja nyingine tuweze kuelewa anasema nini.
Na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu, lakini sio kwamba ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyekufia dhambi zako. Aya hiyo ya kusema Yesu kakufia dhambi hakuna, na ndio maana hata Yohana 8:23 inasema kwamba ni 8:21 Yesu anasema yeye anaenda zake, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa anaposema mtakufa katika dhambi zenu, does it mean that his mission alikuwa na watu wengine maalum na wengine hawataki? Anawaambia watakufia dhambi zao, especially wale Wayahudi waliokuwa wanamuona. Na kumbuka tunapoongea kuhusu Mayahudi, kuna ndugu zake Mariamu aliyekuwa mama yake, kuna ukoo wa Mariamu which means walikuwa ni jamaa zake Yesu. Kwa hivyo kwa jamaa zake, his own relatives, awaambie yeye anaenda zake, watakufa katika dhambi zao.
Kisha wewe Mkenya unayezaliwa 2000 years later akukufie wewe dhambi, au wewe Mwafrika ambaye au mtu ambaye umekuja kuzaliwa, uwe Mwafrika, mzungu au nani, huyu yule ambaye unanisikiza kwa saizi ambaye hukuwepo, Yesu akatae kufia relatives zake, akufie wewe ambaye umekuja 2000 years later. It doesn't add up. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hawakumuua wala hawakumsulubu.
Nafikiri ya kwamba umemsikiliza pia, anakataa kabisa, anasema ya kwamba Yesu hakukufia Wakristo ama Waafrika. Kwanza ametoa 8 aya yake ya 21, Yesu anawaambia ya kwamba watakufa katika dhambi zao. Sasa hilo andiko ukiendelea chini ni kwa sababu walimkataa, walikataa kubebewa dhambi zao. Ndio maana Yesu anasema mtakufa katika dhambi zenu, maana walikataa kupeana dhambi zao. Sasa usitake pia Wakristo wafanane na hawa Wayahudi, hapana. Sisi bado tutaendelea kupeleka dhambi zetu kwa Yesu kama Biblia inavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana 2 aya yake ya kwanza inasema ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiyo kipatanisho na tena ndiye anayetusamea wakati tumetenda dhambi. Sasa wale Wayahudi, andiko hilo Yesu anazungumza nao, anawaambia mimi naenda nanyi mtakufa katika dhambi zenu, maana mlikataa kunipea niwabebee. Maana Yesu katika Mathayo 11 yake 21 yeye anasema ya kwamba ako na uwezo wa kubeba hizo dhambi tupeleke kwake. Kwa hivyo hawa walikataa kama vile nyinyi Waislamu mmekataa. Kwa hivyo unaweza cheka Wayahudi na kuwakejeli, kumbe hata wewe pia ni mmoja wao ambao wameweza kukataa kubebewa dhambi zao. Kwa hivyo hiyo sio hoja, na tunaendelea. Hebu tumsikilize tena kwa sehemu nyingine.
Kisha katika aya ya 7 inasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Sikiza aya ya 7, alafu kumbuka Mathayo 27:45, Eloi Eloi lama sabaktani, alipaza sauti yake. Mathayo anasema alipaza sauti yake akilia akisema, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Utabiri inasema kwamba huyu anayetabiri, huyu anayetajwa hapa kama mnasema ni Yesu, aya ya 7 inasema wala hakufunua kinywa chake. He never opened his mouth. Na kama ni Yesu, kwa mujibu wa ile account ya crucifixion, ile myth, ile nini madai ya kudai kwamba kasulubiwa, inasemekana alipaza sauti yake. So haiwezekani huyu mwenye hakufunua kinywa awe ndio yule aliyepaza sauti. I don't know how you can shout with your mouth closed, kwamba wewe unapaza sauti na sauti ukilia Eloi Eloi lama sabaktani, lakini utabiri unasema ulikuwa umefunga hicho kinywa. Hakuna mtu huwa ana shout kwa kinywa chake kuwa kimefungwa. Yaani bila hata kuenda katika wale wachambuzi wa Biblia, commentaries za Biblia ambazo zinasema si Yesu. Hizi aya ziko very open. Alafu utaambiwa sina Roho Mtakatifu. Seriously, do I need the Holy Spirit to understand that kuna tofauti ya kufunga mdomo na kupaza sauti? Hapo pia nahitaji.
Haya, wapenzi wanaotufuatilia, nafikiri ya kwamba umeweza kumsikiliza. Bado anaendelea kusema ya kwamba sio Yesu kabisa. Alafu kenye amenishangaza katika aya ya 7 ya Isaya yake ya 7, imesema ya kwamba hatafunua kinywa chake wakati ambapo ameonewa. Sasa yeye akamix vitu hapo viwili kama umemsikiliza, maana amesema Yesu aliweza kufunua kinywa chake na akasema Eloi Eloi lama sabakitani. Sasa kule Isaya hajasema ya kwamba hataomba, bali amesema hatafunua kinywa chake dhidi ya wale waliomuonea. Lakini katika Agano Jipya Yesu anaomba. Isaya hakusema ya kwamba hataomba. Sasa hii ni ombi linafanywa msalabani, lakini andiko linasema ya kwamba hatafunua kinywa chake kwa wale ambao waliweza kumuonea, na hiyo ni ushahidi tutatoa katika kitabu cha Mathayo 26 aya yake ya 62 inasema hivi: akaingia kwa kohani akaweza kusingiziwa, yaani akaonewa kama vile Isaya alivyosema. Alafu kohani akashangaa, huyu mtu mbona anaonewa na ajibu neno? Kisha kohani mkuu akasimama akamwambia, ujibu neno? Kwa hivyo hakufunua kinywa wakati alipokuwa anaonewa mashtaka, anaambiwa ya kwamba yeye anajifanya mfalme, sijui ni mkombozi. Yeye hakujibu mpaka mfalme akashangaa, haujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Kwa hivyo walimshuhudia uongo, lakini hakufunua.
ili kuthibitisha, ili kutimiliza maneno ya Isaya. Kwa hivyo ili maandiko yako wazi. Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nikupashe na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Lakini Kristo hakunena jambo lolote, bali alinyamaza. Pia tutasoma katika waraka wa kwanza wa Petero 2 aya yake ya 21 nasema vile vile, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Hila haikuonekana kinywani mwake. Kwa hivyo hila kuonekana kinywani mwake ni ya kwamba mambo maovu. Tunaona Isaya alipomwangalia kwa kiunabii, alipomwangalia, maana alikuwa na uwezo, aliona ya kwamba yeye alifumba kinywa chake kwa wale waliomuonea, hakuwajibu. Sio kama saa hii mtu akikutusi ati wewe naye unamtusi. Hapana. Kwa yule ambaye amekuonea haufai kumrudishia. Hivyo hivyo ndio Yesu anatufundisha, na maandiko yote yanathibitisha kwamba hilo andiko la 7 ambalo wewe XP unapinga linamwangukia Yesu. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudishwa matukano. Alipoteswa na kuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye hahukumuye kwa haki. Kwa hivyo maandiko yako wazi kabisa, andiko liko wazi kabisa na linathibitisha ya kwamba ni Yesu peke yake. Kwa hivyo sasa, na ni ushahidi kabisa katika maandiko haya. Tunaposoma pia Mathayo 27 yake ya 11 inasema hivi: naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu na makohani na wazee, hakujibu hata neno. Kwa hivyo Yesu hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, hausikii ni mambo mangapi wanayo kushuhudia? Asijibu neno hata moja. Ndipo liwali akastajabu sana. Sasa umeona Yesu hakujibu neno kabisa alipokuwa anashutumiwa na wale waliokuwa wanamuonea. Kwa hivyo pale Isaya aliposema ya kwamba alikuwa hakufunua kinywa alipokuwa arudisha maneno mabaya, bali alifumba kinywa chake. Kwa hivyo hilo ni shahidi tosha ya kwamba Isaya alikuwa ameona matukio ya Yesu na yanakuja yanatimia katika Agano Jipya. Haya, tuendelee pia tuweze kumsikiliza pia tena kwa andiko lingine ama kwa session nyingine.
Katika aya ya 8 tunaambiwa kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeweza kuyasimulia? Huyu ambaye tunaongea habari zake, na ndio maana nikawaambia kwamba huyu si Yesu, kwa sababu maisha ya mtu ambaye anatajwa hapa, kama tulivyoona katika aya ya pili, it's not a person, this is a nation. Na nitawaonyesha kutokana na ule commentaries of the Bible ambazo zimetangulia. Maisha yake ni nani awezaye kuyasimulia? Leo Qur'ani inaweza kusimulia maisha ya Nabii Isa kuanzia siku ya kwanza alivyoongea. Leo Mathayo anaweza kusimulia habari za Yesu. Marko anaweza kusimulia habari za Yesu. Luka anaweza kusimulia habari za Yesu. Yohana anaweza kusimulia habari za Yesu. Huyu anayetajwa hapa katika aya ya 8, habari zake hakuna anayeweza kusimulia. Kwa hivyo bado tunarudi kwa ile point, this is not Jesus. Usije ukakuja na kutuambia huu ni utabiri wa Yesu. Kama ni hii inasema habari za Yesu haziwezi kusimuliwa.
Haya wapenzi, tunaendelea vizuri. Tena anasema ya kwamba Isaya anaposema ya kwamba ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta katika hiyo haya yake ya 8 na 9, ama ni nani aliyesimulia habari yake? Isaya akatazi asemi ya kwamba msisimulie habari yake, lakini anauliza ni nani atakayesimulia. Na ukataja vizuri ukasema ya kwamba nyinyi Waislamu mnasimulia habari za Yesu, Wakristo wanasimulia. Kwa hivyo Waislamu na Wakristo wanasimulia habari zake, ina maana walisadiki kusimulia habari zake. Maana pale Isaya anauliza ni nani atakayesimulia habari zake? Sasa sisi tumekubali kusimulia habari zake, si ya kwamba Isaya anasema habari zake msiende mkaseme. Hapana, wewe ndio na tafsiri vibaya. Wewe unataka ati andiko lisema ya kwamba msiseme. Hapana, sio hivyo. Ili uingize mtu wako ambaye umuondoe Yesu, uingize mtu wako ambaye sasa zitafiti na maneno yako. Hapana, Isaya asemi hivyo. Isaya anauliza ni nani atakayesimulia.
Kwa hivyo watakaosimulia watakuwa wamekubaliana na Isaya na watakuwa wamekubali na watakuwa wametimiza maandiko kusimulia habari zake. Lakini Isaya asemi ya kwamba msisimulie. Kama kuna andiko kama hilo, naomba.
Nchi ya walio hai. Saizi hakuna mtu anapinga kwamba Yesu yuko hai. Waislamu tunajua Yesu yuko hai, yuko mbinguni. Muulize Mkristo yoyote atakwambia Yesu yuko hai, yuko mbinguni. Huyu anayetabiriwa hapa kama ni utabiri, inasemekana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. This is a dead person, sio mtu aliye hai, anayekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Mnaweza sema yuko hai saizi mbinguni? Sasa atakuwaje huyu ni Yesu? Alafu hapo hapo inasemekana sababu ya yeye kukataliwa na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Huyo sasa ati Mungu anasema alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Huyu ambaye amekataliwa mbali na walio hai. Na ukimuuliza Mkristo anakuambia ni Mungu alikuja katika jinsi ya mwili ili awaokoe nyinyi kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini huyu Mungu anasema kwamba alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wake. Hakuna mahali imesema alisulubiwa katika hii Isaia. Na kisha inamtenga Yesu kwa sababu huyu ni marehemu, sio kwamba alipokufa akarudi kuwa hai kama mnavyodai kwamba ni Yesu.
Haya, vile vile kama ulivyomsikiliza anasema ya kwamba yule ambaye anazungumziwa mpaka pale Isaya 53 aya yake ya 9 inasema ya kwamba alikataliwa na walio hai. Kwa hivyo akafikiria ya kwamba sasa inafaa Yesu akataliwe na watu wote walio hai. Hapana. Pale Isaya aliona wale watakaomkataa Yesu tena ni matajiri, tena wengine ni wakuu na tena wako hai katika nchi. Ndio maana ndio nikakwambia kwamba kuelewa lugha ya manabii itabidi ndugu yangu XP uweze kuomba sana. Sasa tutatoa ushahidi ya kwamba waliomkataa Yesu walikuwa ni watu hai, maana inasema ya kwamba atakataliwa mbali na hao walio hai. Sasa inasema hivi katika Mathayo 27 yake ya kwanza inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wote wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Mbona wale wanaomfanyia shauri, wakuu, wazee, yani wako hai duniani. Hao ndio Isaya alikuwa anawazungumzia. Vile vile nikuongeze pia katika Yohana Injili 11 aya yake ya 47 inasema hivi: basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika baraza, wakasema, tumfanye nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwachia hivi, watu wote watamwamini na Warumi watakuja watuondolee mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, nyinyi hamjui neno lolote, maana wala mfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo hawa waliokata shauri, hao ndio Isaya aliyewaona ni watu hai, walimkataa. Yaani inamaanisha si ya kwamba nchi yote itamkataa, hapana, bali miongoni wanatoka katika hiyo nchi ambao walimkataa, walimkataa kabisa. Kwa hivyo hapo nafikiri ya kwamba kama hutaelewa basi tupatane viwanjani, maana naona ni vitu vichache vichache tu vinavyokusumbua.
Mathayo inasemekana kaburi la Bwana Yesu kama kweli angekuwa amekufa. I'm trying just to clarify. Mtu ashangae nikisema kaburi la Bwana Yesu kafikiri nasema kwamba Yesu alikufa. No. Najaribu kuonyesha kwamba hii Isaia haiongei kuhusu habari za Yesu kwa sababu every single verse, kama umeanza na sisi toka tumeanza, utaona kwamba every single verse contradicts the account of Jesus which is in the New Testament. Kila single verse. Hata hii ya 9 tumefika bado tu, kila single line ina contradict the life and times of Jesus. Sasa wakati tunapoambiwa hii ni utabiri wa Yesu, sijui ni Yesu yupi, kwa sababu kama hapa inasema wakamfanyia kaburi na wabaya. Katika Biblia tunaambiwa, katika New Testament tunaambiwa kaburi la Bwana Yesu sio alifanyiwa pamoja na wabaya, ni Yusufu Arimatheo ndo alienda akaomba kwamba apewe mwili wa Bwana Yesu, akamweka kwa kaburi lake mwenyewe, kwa sababu wakati huo watu walikuwa wanajitengezea makaburi, akamweka kwa kaburi lake mwenyewe. Na huyo Yusufu alikuwa anajulikana kama mtu mzuri, lakini huyu kaburi lake lilikuwa pamoja na wabaya. Alafu Inaendelea kwa kusema na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Sasa huyu Yesu tunaambiwa kwamba alikufa pamoja na wezi wawili, na huyu inasemekana alikufa na matajiri. Hao hatuwezi, it can't be the same person. Kuna tofauti ya matajiri na wezi wawili. Hao wezi si ndio wenye kuibia matajiri? Sasa huyu Yesu wa New Testament alikufa na matajiri, lakini huyu mnayedai au Wakristo wanaodai kwamba alikuwa ni Yesu anatabiriwa, alikufa pamoja na matajiri. Bado pia hiyo inaonyesha kwamba si nani, si Yesu. Hiyo ni aya ya 9. Alafu tunaambiwa ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani
Kwanza Isaya 53 aya yake ya 9 inasema hivi: wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Haisemi ya kwamba wabaya ndio walifanya kaburi, bali inasema wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri. Sasa mambo hayo ukasema, unaona huyu mtu amefanyiwa kaburi na wabaya na tena amekufa na matajiri. Hapana, Biblia haisomi hivyo my friend. Hapa Biblia inaposema inasema ya kwamba wakamfanyia. Kwa hivyo waliomfanyia kaburi hiyo shughuli ni wabaya na matajiri pia walihusika, maana katika kotini tunapata Pilato na Herode na wakuu. Biblia inasema katika Mathayo 27 inasema ya kwamba wakuu na viongozi wa kidini na Mafarisayo walifanya shauri juu ya Yesu. Kwa hivyo hao hao ndio Isaya aliwaona matajiri wakuu wa dunia pamoja na Pilato akiwamo ndani na Herode, hao sio maskini. Sasa hao wabaya pia walimfanyia, maana kulikuwa na watu ambao walisema ya kwamba damu yake, na iwe juu yetu. Sasa kulikuwa na watu tofauti tofauti, wabaya na wazuri. Kwa hivyo andiko linasema ya kwamba wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Kwa hivyo lazima waweze kuelewa hivyo, si ya kwamba wabaya ndio walichimba kaburi ama walimfanyia kaburi. Hapana, bali alihesabiwa pamoja na wabaya, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Kwa hivyo kuna wale waliomfanya pamoja na wabaya. Sasa hiyo tutasoma pia katika Luka 23 aya yake ya 39 inasema Yesu aliposulubiwa alisulubiwa na wabaya. Yaani hiyo ndio kaburi lake sasa, maana kuanzia hapo alishukishwa na akapeleka kaburini. Sasa kaburi lake lilianzia hapo, na walipokufa walikufia pale msalabani, tunaposoma 19 Yohana yake ya 33. Kwa hivyo kaburi, unaposikia kaburi, si ya kwamba ati sasa ati ni lazima kuwe huko kwenye amezikwa. Hapana. Isaya anaongelea kitu ambacho kaburi lake linaanzia pale msalabani, hapo ndio anapozungumzia. Sasa inasema hivi, na mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa alimkana akasema, je, wewe ni Kristo? Kwa hivyo tunaamini ya kwamba ukiendelea na ile andiko, wafu wawezi wawili waliweza kusulubiwa pamoja na Yesu. Ndio maana Isaya anasema ya kwamba walimfanyia kaburi pamoja na wabaya. Yaani aliweza kukufa siku hiyo pamoja na wabaya, na siku hiyo hiyo wote wakazikwa kaburi lao. Kwa hivyo wakafanyiwa kaburi, akafanyiwa kaburi pamoja na wabaya, maana maandiko yanasema ya kwamba mwili haifai kukaa siku mzima. Kwa hivyo walizikwa wote katika kaburi. Haya, tuendelee tumsikilize vile vile.
mwake. Kisha aya ya 10 pia inazidi kuthibitisha huyu hawezi kuwa Yesu, lakini Bwana aliridhika kumchubua. Ukiangalia aya ya 8 inasema kwamba alipigwa na watu kwa sababu ya makosa ya watu wa Mungu. Ukija kwa aya ya 10 inasemekana ni Mungu mwenyewe aliridhika kumchubua, akaamua kumhuzunisha, kwamba Mungu aliamua kumchapa Yesu, Mungu akaamua kumhuzunisha Yesu. Seriously? Yaani najaribu kuangalia kama hii ingekuwa ni utabiri wa Yesu. Wapi katika New Testament Mungu anaamua kumfanyia Yesu hayo mambo? Na ndio maana nasema si Yesu. Na tutakapoanza kuangalia, nitakaporudi sasa kuanza katika kuangalia.
Haya, tena tunaendelea. Naona tena ameshangaa Mahali ambapo amefikia katika Isaya yake ya 10. Biblia inasema ya kwamba Mungu aliridhika na kumchibua na kuchibua. Kwa hivyo Mungu Isaya akisema hivyo anamaanisha ya kwamba Mungu aliruhusu mambo hayo yamtendekee, maana tunaamini ya kwamba hata nyinyi Waislamu naamini ya kwamba hakuna kitu kibaya chochote kinachotendeka juu ya dunia ambacho Mungu hajaruhusu. Mungu huwa anaruhusu. Kwa hivyo pia kwa matumishi wake Masihi Yesu aliweza kuruhusu. Ndio naona tunaposoma katika Matendo ya Mitume 2 aya yake 20 na 22 nasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno hayo. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama nyinyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu. Kwa hivyo Mungu alikubali, alitolewa kwa shauri la Mungu achibuliwe. Ndio naona pale Isaya anasema ya kwamba Mungu aliridhika na kuchibuliwa kwake. Ndio naona hata Yesu mwenyewe aliweza kusema mapenzi yako na yatendeke kama upendavyo, bali si kama mimi ninavyotaka. Ndio maana Isaya anasema ya kwamba Mungu aliridhika. Hiyo ndio maana yake. Ndio maana ukisoma aya yake ya 27 inasema, inaendelea kusema, kwa maana hata niacha roho yangu katika kuzimu, wala hamtamtoa mtakatifu wako haone uharibifu. Kwa hivyo maandiko yako wazi kabisa, yanamlenga Yesu. Hilo andiko na Yesu, ushahidi yote ambayo nimetoa inamlenga Yesu, Yesu, Yesu kabisa. Sasa wewe labda huo unapinga tu bure. Kwa hivyo pale Isaya ametumia maneno mazito ambayo yamewachanganya ndugu zetu Waislamu, na Biblia imeandikwa na hekima ya Mungu na Waislamu hawana hekima. Hiyo ndio shida tu. Haya, tuendelee pia tumsikilize.
Huzunisha. Alafu atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Kisha hii sio kwamba Mungu ndio alifanya, ni yeye ndio atakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu ya dhambi, ataona uzao wake. Sasa uzao wake, Yesu alikuwa na watoto, huyu anayetajwa hapa ataona uzao wake. Inamaanisha alikuwa na mke na alikuwa na watoto, na ndio maana anaona uzao wake. Kwa hivyo Yesu kama hakuwa na watoto, vile vile it's clear hii utabiri haimuhusu Bwana Yesu. Kisha ataishi
Pia akasoma katika hapo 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 tu ikasema ya kwamba huyo mtu ambaye alitolewa kama dhabihu, alijitoa kama dhabihu, kisha baadaye ikasema ya kwamba ataona uzao wa taabu yake. Ina maana ataona matunda yake baada ya dhiki. Sasa akashangaa akasema, kwani Yesu alikuwa na watoto? Acha nikupe habari wewe, kwani hauna habari ya kwamba Yesu ako na watoto? Hebu kwanza tuangalie. Ndio nakwambia hili andiko ni la Yesu kabisa, ni la Yesu kabisa. Hebu tusome Waibrania 2, Waibrania 2 aya yake ya 11 inasema hivi. Hebrew 2 verse 11 inasema hivi, maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zangu. Kwanza Yesu haoni haya kutuita sisi ndugu zetu, akisema nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, akimwambia Mungu, nitahubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kanisa nitakuimbia sifa, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye. Na tena tazama, mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Yesu anasema ako hapa pamoja na watoto aliyopewa na Mungu. Ndio naona Isaya anasema atazaa ama ataona uzao wa teso lake ambao ni watoto wake. Sasa hao watoto wanapatikana baada ya kumwamini ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, tena amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ndio naona katika Yohana 1 yake ya 12 nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, si kwa mapenzi ya wanadamu au kwa jinsi ya kibinadamu, bali ni kwa kuamini jina la Yesu. Kwa hivyo hao ndio wana wa Yesu, na huo ndio Isaya anaona, anasema ni uzao wake. Nakwambia Biblia Lazima ufundishwe. Hatuwezi tukafundishwa na mtu ambaye anasema ya kwamba alikuwa pastor na bado haelewi maandiko kama haya, mpaka uzao wa Yesu haujui. Hiyo itakuwa ni msiba, tena msiba mkubwa sana. Sasa hebu tuendelee, hebu tumsikilize tena.
Siku nyingi. Hiyo bado ni katika aya ya 10. Yesu kwa mujibu wa theology na kwa mujibu wa Kristo, kuna wale wanasema kwamba aliishi miaka 30 na wengine wanasema aliishi miaka 33. Is that long life? Inamaanisha hata mimi ni mzee, nimeishi maisha siku nyingi kumliko huyu, kumliko Yesu. Lakini huyu anayetajwa hapa ataishi siku nyingi kabla ya kufa kwake, na mapenzi
Haya, mpenzi mtazamaji, tunaendelea bado tunaendelea na uchambuzi wa Isaya 53. Tumefikia mstari wake wa 10, na hapo pia nimeona ndio XP ameweza kupotelea kabisa aliposikia ya kwamba huyo mtu ataishi siku nyingi, basi akachanganyikiwa kabisa, lakini nitathibitisha ya kwamba huyo ndiyo Yesu kabisa. Hebu tuisome hiyo Isaya baada ya kujitoa nafsi yake kama dhabihu. Inaendelea kusema ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Kwa hivyo huyu mtu baada ya kutoa nafsi yake kama dhabihu ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Huyo si mwingine bali ni Yesu. Yesu baada ya kufa, katika kitabu cha Warumi 6, Warumi aya yake ya 9 inasema hivi: tukijua ya kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena. Kwa hivyo ndio Isaya akaona hiyo tukio, baada ya kujitoa kama dhabihu hataishi siku nyingi, hafi tena. Hivyo ndivyo Biblia inavyotakana ifundishwe, si ya kwamba unaweka tu akili zako hapo alafu kasema ya kwamba Yesu ako na miaka 33, ukaongeza pia wana theology jinsi wanavyofundisha watu. Sasa tuache Biblia tuambie miaka ya Yesu ni ngapi. Tuachene, unajua wana theolojia na wewe mnahesabu baada ya yeye kufanyika mwili, lakini wacha tumuulize Yesu mwenyewe, alafu niambie kama utaweza kuhesabu miaka yake ama utakubaliana na Isaya ambaye anasema ya kwamba ataishi siku nyingi. Katika kitabu cha Yohana 8 aya yake ya 56 inasema hivi 56, Yesu anasema hivi: Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akaifurahia. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50. Maona Wayahudi na Ibrahimu sasa wanamlimiti Yesu miaka, wanasema ako na 30, nao Wayahudi wanasema ako na miaka 50. Wanashangaa, nao wamemuona Ibrahimu kama vile naye Ibrahimu XP anashangaa sasa hivi huyo mtu ataishi siku nyingi haja na ako na miaka 30. Lakini Yesu anazidi kuwaambia katika aya yake ya 58 anasema, Yesu akawaambia, amini na mimi nawaambia ya kwamba Ibrahimu asija kuwako mimi niko. Sasa ukitaka kujua miaka ya Yesu itabidi umeenda mpaka mbinguni ili uweze kumuuliza naye atakwambia. Lakini tu hata Biblia haijataja, lakini anasema tu yeye kabla Ibrahimu hajazaliwa yeye hako. Kwa hivyo kati ya Ibrahimu na Yesu, Yesu ni mkubwa naye. Na sasa hilo andiko pia linatimia, maana linasema ya kwamba naye ataishi siku nyingi, na Yesu bado anaishi na yuko mbinguni. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba wewe unapinga bure tu na hauna ushahidi wowote. Hebu tumsikilize tena.
ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake, yani ataona matokeo ya ile kitu ambayo alifanya, ile kupigwa yenye alipigwa, hiyo kuchubuliwa aliyochubuliwa. Lakini kumbuka hizo aya zote hakuna mahali imesema atakufa, hakuna. Na ndio maana ataona mazao ya taabu aliyopitia. Kama na kwa kupigwa kwake wakapona wengine, ataiona, atakuwepo, hajakufa kwa sababu amepewa maisha marefu, sio kwamba amekufa akaondoka. Na kisha ataridhika na matokeo ya kule kupigwa kwake. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Hapo pia ikifika hapo kwamba atachukua maovu yao, wanasema kwamba huyo ni Bwana Yesu. Kwa hivyo kwa uchache au kwa ufupi, hapo tumefika aya 11 na aya 12 ambayo tunamalizia, ndio tuanze kuichambua sasa vile ambavyo Ilivyo na jinsi ambavyo ilichambuliwa na waliofasiri Biblia kutoka kwa lugha ya Kiyunani kuileta katika lugha ya huyu aliyokuwa ametabiriwa hapa, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja nao hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Tumemaliza Isaia 53. Sijaona sehemu yoyote inayosema kwamba anachukua dhambi za ulimwengu. Sijaona mahali popote nasema anafufuka.
Nafikiri ya kwamba hapo ndio tutaweza kufikia mwisho, maana tumemsikiliza sasa na tumeweza kutoa majibu kulingana na Biblia. Kwa hivyo kwa ufafanuzi zaidi na kwa madai mengine, labda tupatane sasa viwanjani. Kwa sasa nilikuwa naweka tu mambo sawa, watu waelewe ya kwamba andiko hilo linamzungumzia Yesu wala sio mwingine. Sasa ubishi mwingine na maneno mengine, sasa tupatane kwa viwanja ili ukweli uzidi kubainika. Na hapa sijatoa matirio zote, nimekupitia tu juu juu tu na kutoa tu ushahidi wa juu juu tu. Sasa tutapatana vizuri na yeye kwa kiwanja, alafu ndio tuweze kujua mbichi na mbivu. Kwa hivyo tunawashukuru sana wote waliokuwa wanafuatilia kwa channel ya Warning of Last Days. Mungu awabariki sana. Tuko na kibarua kigumu sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kwa ajili ya kuweka mambo sawa, maana shetani ameamka akitaka kuwarudisha watu katika nchi ya Misri na kuwatumikisha na kuwaaminisha uongo. Hiyo ndio kitu ambayo hatutaruhusu tangu tuamini, hatuwezi tukaruhusu. Tunasonga mbele na ukweli na kutafsiri Biblia kama ilivyo. Mungu awabariki sana na tupatane tena kwenye kipindi kijacho.